Okay, nimezipokea kwa masikitiko hizi habari za kuna mtu mmoja anawasema vibaya chekeshaji, sijui machawa, sijui wasanii kuchukua fomu za kugombea. Ngoja nikwambie kitu kimoja. So nataka twende kisomi, twende kwa takwimu sasa. Nikwambie kitu kimoja, rudi kwenye database zako nikukumbushe kitu kimoja. Kamsome mtu mmoja anaitwa, mimi napenda kumuita kwa surname, anaitwa Zelensky. Huyu Zelensky alikuwa ni mchekeshaji, mwigizaji maarufu sana. Kaendelea na programu zake, lakini ilipofika mwaka 2015 akaanzisha kipindi kimoja cha kuwa anarusha vipindi vyake ambavyo anaigiza kama rais. Yes, inamaanisha ni nchi gani hiyo? Ni Ukraine. Sasa huyo anaitwa Zelensky. Ukraine akawa anarusha vipindi vyake kuanzia 2015 akiigiza kama rais. Ilivyofika, ni mchekeshaji huyo. Ilivyofika 2018 akatangaza nia ya kugombea kuwa rais. Yes, unaelewa, kugombea kuwa rais. Lakini ilivyofika 2019 na kuhakikishia yule mtu ambaye surname yake mimi napenda kumuita Zelensky alifanikiwa kuwa rais wa nchi. Na nchi gani naizungumzia mimi? Ni Ukraine ambao unaifahamu mpaka leo, mpaka anavyoongea sasa hivi, huyo ndo rais wa Ukraine, alikuwa ni mchekeshaji. Hasa wewe unalalamika eti wachekeshaji wanachukua tu fomu, wasanii wanachukua fomu, machawa wanachukua fomu. Mimi naelewa ni kwa nini, kwa sababu ukiona mti unapigwa mawe sana, huo ndo wenye matunda. Baba Levo anatikisa vichwa vya watu Kigoma. Baba Levo ndugu yangu, utawaua, utawaua. Mimi niseme ukweli, mimi nimekaa sana Kigoma na namjua Baba Levo vizuri, najua power alionao Baba Levo kwa Kigoma. Kitu ambacho watakifanya CCM wakisema wamweke Baba Levo agombe pale Kigoma, kuna watu watajinyonga kwa stress, kwa sababu namjua, of course ni mtu ambaye amegombea udiwani akiwa sio CCM, si unanielewa? Yaani aligombea udiwani sio CCM na akapita, na akapita. Sasa imagine eti Baba Levo anarudi Kigoma kama CCM agombee ubunge tu msimamishe na ule mtu. Nikae kimya tu. Kweli niseme kwa watu wa Kigoma, bahati kubwa ambayo mimi binafsi nina feel kumuona Baba Levo anagombea kwa sababu najua roho yake nje na maneno yake ya nje anavyoongeaga, si maneno unajua ni karakta yake alivyo, ni mlopokaji, anajiongelea zake ukweli. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye akija hata jimboni akikuta mavitu amekaa hivyo anakuja kulopoka bungeni. Kwa nini tusimchukue mtu kama huyo? Analopoka bungeni tu, jamani, haiwezekani, nataka barabara. Barabara, wana Kigoma wanataka barabara. Yani kwa nini tumwache kama mtu? Kwa mimi binafsi it's like jokes, lakini niwaambie tu kweli, Baba Levo binafsi mimi namuunga mkono 100% na nitakuwa naye kwenye harakati zake mpaka mwisho. Akifeli sawa, kucheka kupo. Kucheka tupo tutacheka, lakini mimi naamini CCM akimsimamisha mtu kama Baba Levo biashara imeisha. Anakubalika, ana legacy, kuna vitu amejiwekea, watu wanamwamini, watu wanampenda, na mimi naongea kama mtu wa Kigoma kwa sababu namjua Baba Levo.